Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Oh, yeah. Kama tai tai.
Hii ni sehemu ya kwanza.
Najua tuna yule mtumishi mdogo atakuwa amekuja, si ndio? Imakulata, yule mtumishi mdogo naye amekuja, si ndio? Yule aliye kwenye umbo dogo amekuja, si ndio? Yule ni mwanadamu kamili, kwa sababu mwanadamu ni roho yenye nafsi, anaishi ndani ya mwili. Huyo amepungukiwa nini? Vyote anavyo, si ndio? Na roho huwa haina umri. Roho ni ya milele, eternal. Kwa hiyo roho yako na yule dogo zinalingana kabisa. Tofauti ni kwamba yeye yuko kwenye umbo dogo la mwili, ila ni mwanadamu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi tena kukuona hata kama sijakutaja jina, nimefurahi kabisa kabisa. Mgeukie mwenzako mwambie hivi, ninataka kukuhakikishia mchungaji amefurahi. Mwambie hivi, hata kama hajakutaja jina amefurahi kukuona. Mwambie mwenzako, haumdanganyi, mwambie mchungaji amefurahi hata kama hajakutaja jina. Mgeukie mwingine mwambie, ninavyomjua mchungaji amefurahi sana kukuona hata kama hajakutaja jina. Alafu sasa nataka kwa ujasiri mgeukie mwambie mchungaji amefurahi zaidi kuniona mimi. Mwambie kwa ujasiri kwa sababu haudanganyi. Mwambie mchungaji amefurahi sana kuniona mimi. Haleluya. Familia, haleluya. Haleluya. Amen, amen. Tunaendelea na somo linaitwa Divai Mpya, Viriba Vipya. Ni kwenye mwezi wetu wa mabadiliko. Siko sawa sawa? Tuko sawa sawa. Siku hizi tunarekodi kwa kutumia sound card, kifaa cha studio. Hizo audio zina quality hujaisikia. Ni mwezi wetu wa mabadiliko. Kwenye kalenda unafahamika kama mwezi wa pili. Mwezi wetu wa mabadiliko. Kwenye mwaka wetu wa kutanuka. Tuna ujenzi ambao ni systematic. Tunajenga hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, ili uweze kufurahia upako wa kutanuka. Na sasa ili uweze kufurahia upako wa kutanuka, lazima ujengwe kwa neno, sio kwa mihemko. Unajengwa kwa neno. Na kwa wengine tayari mmeshajua mnatakiwa kununua counter book, kwa sababu ukija kanisani unakuja kujifunza. Uwe na counter book special kwa ajili ya masomo ya kanisani. Sio ukurasa wa kwanza neno, divai mpya viriba vipya. Ukurasa wa pili madeni, watu ninao wadai. Alafu tena unakuja ibadani unafungua ukurasa mwingine, divai mpya viriba vipya. Ukurasa mwingine summary, masomo. Nyingine shopping list, nyanya, vitunguu, biringanya, giligiliani. Unajua giligiliani Ken? Giligiliani na vitu vya namna hiyo. Mungu akusaidie uyape seriousness masomo ya kanisani, kwa sababu haya ndio yatakuchomoa, yani yatakupeleka mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, sasa tumeanza, hii ni wiki ya tatu tunajifunza kuhusu divai mpya, viriba vipya. Na andiko ambalo linatuongoza tunasoma kutokea Isaya sura ya 9 mstari wa 16 na mstari wa 17. Isaya sura ya 9 mstari wa 16 na mstari wa 17. Ninatukuza Mungu ya kwamba ninao watu wazuri wa Mungu wanawasaidia. Sasa hivi mnaona walau kinachoendelea. Mimi sioni, lakini ninajua wanawasaidia. Muone nini kinaendelea. At least you can catch up na nini kinaendelea kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaona hii ni kiroho? Wangapi wanaona ni kiroho? Au wanaona kuwa na TV ni anasa? Anasa za dunia hii. Sawa, ni za dunia hii, sio za mbinguni. Kwa hiyo acha tuzitumie hapa duniani. Tukienda mbinguni tutatumia na anasa za mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 9:16 mpaka 17. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Mstari wa 17.
Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu. Na kama wakitia, yani ikitokea mmoja akajichanganya akili zake, sio kanuni kutia divai mpya kwenye viriba vikuukuu. Lakini ikitokea mtu mmoja akajifanya ni kichaa, akachukua divai mpya akaenda kuweka kwenye kiriba kikuukuu, matokeo ni haya: vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vinahifadhika vyote, yani divai na kiriba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa kwa ajili ya kusaidia watu ku catch up, kwa sababu ninaenda sehemu ya tatu ya somo, nilianza kutambulisha somo nikamwambia kwenye mwezi wa mabadiliko Mungu hatendi kazi na watu wakiwa na mfumo ule ule wa kimawazo, wakiwa na aina ile ile ya kufikiri. Na speed up kwa sababu nilifundisha karibia saa moja na sehemu hiyo tu utangulizi. Na nikasema neno linaposema viriba linamaanisha fikra, na ninaposema fikra kwenye lugha ya Kiingereza namaanisha paradigm. Kwa tunaweza kusema mfumo fikra, namna gani unayaona mambo, unayaprocess, unayachakata, unayatafsiri mambo, na namna gani unachukua hatua. Huo uelewa, huo uono ndio unaitwa fikra au paradigm kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Mungu ili akupe divai mpya, akupe dimension mpya, kwa sababu tuliona kwa evidence nyingi za kimaandiko Mungu ni Mungu wa jambo jipya, sio Mungu wa mambo yale yale. Ili akupe jambo jipya, lazima ubadilishe kiriba, lazima ubadilishe paradigm, lazima ubadilishe namna unavyoyaona mambo kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, ndipo utaweza kuaccommodate divai mpya. Ukitaka kubakia na fikra ile ile na aina ile ile ya mawazo, utagundua Mungu akimimina wazo jipya au dimension mpya, sio tu wewe utapasuka na hiyo divai itamwagika. Kwa hiyo tutakupoteza wewe na tutapoteza divai au huo ufunuo au hiyo dimension mpya. Na nikawaonyesha ya kwamba kwa ushahidi mwingi wa maandiko, kabla Mungu hajamfanyia mtu jambo, huwa anashughulika na nini? Na fikra. Nakumbuka tulienda tukaangalia kuhusiana na Ibrahim. Mungu alivyomtokea, nafikiri ni sura ya 14 Mwanzo kama sio ya 16, akamchukua alivyomwahidi ya kwamba nitakupa uzao na nini na nini, akasema alimwahidi nitakupa urithi dunia nzima, watu watabarikiwa kwa jina lako. Akasema, kama ni kweli utanitendea hivyo, mbona sina uzao isipokuwa huyu mgeni? Mungu akamwambia chill, tulia. Akamchukua akampeleka nje usiku. Sasa Mungu akamwambia inua macho yako juu, halafu anza kuhesabu nyota za angani. Nafikiri alianza kuhesabu 1, 2, 90, 200, 400, 781, 782. Anajichanganya. Mungu anamwambia rudi, take your time, rudi, anza kuhesabu upya. Anahesabu, baadaye anachoka. Anahesabu, anachoka. Baada ya hapo akasema, Mungu, it's uncountable. Mungu akasema yes, hicho ndio nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka kuregister ndani yako msamiati wa uncountable, msamiati wa nyingi. Sasa turudi kwenye ahadi. Uzao wako utakuwa mwingi. Nimeelewa. Kuna watu ukiwaambia nyingi, watu kwa mfano unawaambia nitakupa hela nyingi. Sasa itakuwa 50 hiyo. Kwa nini? Msamiati wake wa nyingi ni 50,000. Kwa hiyo hapa nikisema pokea wingi, amen, 50. Kwa hiyo Mungu inabidi ashughulike na ufikiri wako kwanza kabla hajakuletea. Kwa sababu akikuletea utaimisendo ile nyingi anayoisema. Nikawaonyesha kuna kijana mmoja anaitwa nani yule kijana ambaye akamuita shujaa? Gideon. Alipomwambia shujaa salamu, anasema sorry, kuna mwingine nyuma yangu au ni mimi? Wewe unafuatilia ukoo, mimi nimetokea. Kwanza mimi ni mtu mdogo kwenye familia yetu. Familia yetu ni familia ndogo kwenye kabila letu. Kabila letu ni dogo kwenye taifa letu.
Na taifa letu limegandamizwa na Wamidiani, alafu unaniita shujaa. You must be kidding mzee. Haambie hivyo Mungu. Mungu, tuheshimiane, acha utani. Na wengi kabla Mungu hajakupa ule ukuu aliyokukusudia, anakuja anatikisa kwanza kichwa chako. Wewe amka. Na anamsaidia ya kwamba no, don't draw your definition, your identity kutokea kwenye ukoo. Mimi ni wa ukoo fulani. Na wengine mmeng'ang'ana na makabila. Kabila letu sisi, kabila letu sisi, kabila letu sisi. No, wewe sio wa hilo kabila. Niliwaambia Mwanzo 49, wewe ni wa kabila gani? La Yuda. Kwa sababu mzaliwa wetu wa kwanza ni simba wa kabila la Yuda. Na sisi ni wa Yuda. Na tabia za Wayuda ni kama mwana simba. Simba akiwa amelala au yuko macho ni simba. Simba ni simba kuanzia kichwani mpaka kwenye mkia. Usiende kushika mkia wa simba useme nashika mkia. Ah, umeshika simba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya Wayuda. Na neno linasema mkono wako siku zote utakuwa kwenye shingo ya adui yako. Utasababisha adui awe breathless. Wewe sio mtu wa kushindwa. Wewe ni kusababisha shetani anakuwa sasa, huyu jamaa angepumzika kidogo. Yaani shetani unamsababisha anakosa pumzi, unamsuffocate. So Mungu akitaka kutenda na wewe atashughulika na mtazamo. Na tuliwekeza muda mrefu sana. Kwa wale ambao wangetamani kujifunza zaidi, kuna audio ya hili somo. Alafu eneo la pili nikaja kufundisha mazoezi ya imani. Nakumbuka kufundisha mazoezi ya imani kwamba ili Mungu aweze kuachilia divai mpya huwa anaanza kuwapigisha watu mazoezi. Na lengo la mazoezi ni ili usimzoee. Ili usimzoee. Kwa hiyo atakufundisha vitu kadhaa. Vitu kadhaa. Atakupitisha kwenye mazoezi ya imani. Na niliwekeza muda mrefu kufundisha kuhusiana na mazoezi ya imani. Ili ujifunze kumtegemea Mungu peke yake. Mess up with your theology. Unakumbuka alivyoenda kumfufua Lazaro akasema ananuka. Akasema mimi ndio ufufuo. Akasema tunajua siku ya mwisho utafufua. Akasema oh, nafikiri nyinyi hamnijui. Nataka hii ngoma nipige leo. Mzee mwenyewe anasema hii nafufua leo. Alafu akasimama pembeni. Lazaro, come out. Lazaro akatoka. Biblia inasema amefungwa sanda. Kwa wale ambao wanajua vizuri, sanda huwa hawafungwi kama suruali kwamba unafungwa mguu na mguu. No, unafungwa sanda mwili wote hivi. Alitokaje unaweza ukaelewa. Yesu ni mbabe kiasi hicho alo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Alitaka kuchezea theolojia yao. So kuna namna unamjua jua Mungu, asema no no no, acha mazoea. Mimi ni Mungu. Tusizoeane, tuheshimiane. Sawa? Acha mazoea na Mungu. Sawa? Mwambie mwenzako acha mazoea na Mungu. Mwambie mheshimu Mungu. Hallelujah. Sasa leo Mungu atanisaidia. Nataka kufundisha kuhusu kushughulika na mithali za nchi. Kushughulika na mithali za nchi. Very interesting. Very interesting subject. Ukisoma Ezekieli sura ya 12 mstari wa 22 na mstari wa 23. Ezekieli sura ya 12 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Tutasoma maandiko mawili, alafu nitawekeza muda kufanya a lot of definitions na kulay foundation, alafu tutatumia case study moja na nafikiri nitahitimishia hapo, alafu Jumapili inayofuata tutaendelea kushughulika na mithali za nchi, sehemu ya pili. Kwa hiyo kuna cases mbili nitadili nazo pia. Ezekieli 12:22 hadi 23. Nafikiri tuko hapo, si ndio? Mwanadamu, ni mithali gani hii mlionayo katika nchi ya Israeli? Si ndio hivyo hivyo? Na Biblia yenu inasema mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi. Si kuna mithali ambayo Mungu anaihoji wanayo kwenye nchi ya Israeli. Mungu anauliza ni mithali gani hii? Mstari wa 23. Basi waambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Hiyo mithali haikuwa universal, ni mithali ya nchi. Walikuwa wanaitumia tu kwenye Israeli.
Sasa Mungu anataka watanuke, ila kinachowazuia wasifurahie upako wa kutanuka ni kamithali. Tumeumbiwa magonjwa. Mungu anataka watembee kwenye afya, lakini kinachowazuia ni nini? Kamithali. Kuna mithali ambayo inawazuia watu wasijiendeleze. Nini? Kiingereza kimekuja na meli. Hiyo nini? Ni kuendekeza kutojifunza. Uliambiwa kikija na meli ndio huwezi kujifunza. Hizo ni mithali ambazo zinaweka ukomo. Simeshaanza kuziona na zingine mmeshaanza kuzijua. Ziko nyingi, nitakuja kuzitolea mfano. Hii shida wameumbiwa wanadamu. Na unaonekana ni mnyenyekevu. Shida haijaambiwa miti, tumeambiwa wanadamu shida. Hujafa hujaumbika. Hiyo ni mithali ya nchi. Sasa Mungu anataka kuwatanua Israeli, ila kuna kamithali kamewazuia ya kwamba hayo maono yanachelewa. Neno la Bwana linachelewa kutimilika. Mungu anasema waambie nitaiondoa hiyo mithali ili isitumike tena. Leo Mungu anaenda kuondoa baadhi ya mithali ambazo umekuwa ukizitumia ili ufurahie upako wa kutanuka katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wameshaanza kuelewa tayari. Lakini waambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote. Kwa hiyo kulikuwa kuna kasheshe kwenye taifa la Israeli. Kuna mithali wakadevelop kutokea kwenye uzoefu. Nitakuja kudefine vizuri zaidi. Ya kwamba Mungu akiahidi inachukua muda. It takes time. Tena inachukua generations. Inawezekana wewe ambaye ulisikia hiyo ahadi usiione ikitimilika. Kwa hiyo whatever God promises, you will not enjoy it. You will never see it come to fruition. Hautaiona. Kwa hiyo hawatendei kile ambacho Mungu ameahidi. Hicho ndicho kinawazuia wasitanuke. Sasa Mungu anamwambia go and tell them, waambie hivi, nenda kuondoa hiyo mithali. Kilichokuwa kinawazuia, nisikize vizuri, sio pepo. Kilichokuwa kinawazuia ni mithali, sio shetani. Kilichokuwa kinawazuia sio pepo la kukataliwa. Mchungaji, niondolee pepo la kukataliwa. Huna pepo la kukataliwa. Kuna kamithali ndio tunatakiwa tukaondoe. Na leo tunaenda kushughulika nako kwa jina la Yesu. Wengine wanasema wanawake, ukishakuwa mwanamke kuna vitu fulani huwezi fanya. Wengine kwa ukanda uliotokea, si kabila hili sio la kufanya biashara. Kanini kamithali. Leo tunaenda kudeal na hizo mithali ili Bwana aweze kukutanua. Haleluya. Ezekieli sura ya 18 tena mstari wa 2 hadi wa 3. Sura ya 18 mstari wa 2 hadi wa 3, alafu we'll do definitions na kulay foundation. Tutatafsiri vitu na kuweka msingi. Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli? Wapi? Katika Israeli, sio katika dunia. Yaani unajua kuna mithali ni za Tanzania tu. Kuna mithali ni za Tanzania tu, sio za dunia. Kuna mithali ni za Israeli tu. Mungu anawaambia no, no, no. Imekuwaje mnatumia hii mithali? Mkisema baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Mungu anauliza, ale baba ganzi la meno apate mtoto? Hii mithali gani? Angalia mstari unaofuata. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israel. Hallelujah. So kwenye hayo maandiko mawili na mengine nitakuja kuonyesha, unagundua ili Mungu aachilie upako wa kutanuka, moja ya vitu ambavyo anapambana navyo ni mithali. Na hiyo mithali ni mithali ya eneo fulani, mithali ya nchi, mithali ya kabila. Unajua kuna misemo fulani huwa ni ya kabila ulilotokea duniani hapa. Nimechunga nilivyoongea kwa sababu wewe ni Myuda. Kuna mithali fulani actually sio za Tanzania, ni za watu wametokea Kigoma tu. Kuna mithali fulani ni za watu wametokea tu Mwanza. Kuna mithali fulani ni za watu wametokea tu kanda ya kati. Mithali hizo zinakuzuia usiende umbali fulani. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupeleka mbele lazima adili na mithali. Mithali ni nini? Mithali ni nini?
Na si niwaambia hili kanisa ni shule, kwa hiyo tunajifunza sana. Mithali ni maneno, misemo na tungo ambazo huchukuliwa kama kweli na watu wa eneo husika. Mithali ni maneno, misemo na tungo ambazo huchukuliwa kama kweli na watu wa eneo husika. Kuna misemo fulani kama unaweza ukatengeneza kama tu ile afu nayo ukaendelea na shule. Kuna misemo fulani watu wamejitengenezea. Kuna tungo fulani watu wamejitengenezea, halafu wanazichukua kama kweli yao inawaongoza. Kwa hiyo ukitaka kuishi kwenye hilo eneo unawekewa mipaka na zile mithali, haupaswi kuruka. Yaani kwa mfano, ni ngumu sana kusimama kwa ujasiri ukasema mimi nina afya, mimi ni mzima. Wewe hujafa, hujaumbika. Yaani kama umetukana. Ni ngumu sana kusema Bwana amenibariki ninajenga nyumba nzuri. Kwa nini? Unaonekana unajivuna. Utasema tunajenga nini? Kakibanda. Watumishi, niko na malizia kakibanda kangu. Wewe sio kuku. Kibanda ni kwa ajili ya kuku. Kama unajenga nyumba, sema unajenga nyumba nzuri. Unanisikia watu wa Mungu? Acha unyenyekevu shamba. Unyenyekevu wa nini? Unyenyekevu wa kishamba huo. Neno limesema mtajenga nyumba nzuri na mtaishi ndani yake. Wewe na neno, nani ni mnyenyekevu? Neno ndio yani kusema ninajenga nyumba nzuri, hicho ndio kiwango cha unyenyekevu cha neno. Haleluya. Haleluya. Hey! Sasa kuna mithali ambazo zimechukuliwa kuwa ni kweli, kuna tungo zimechukuliwa kuwa ni kweli. Tafsiri ya pili ni tungo ambazo zinaendana na mazingira na muktadha wa mahala husika. Ni tungo ambazo zinaendana na mazingira na muktadha wa mahala husika. Kwa wale wanapenda kutumia lugha ya Kiingereza, ninamaanisha ni contextual and subjective. Mithali zina tabia ya kuwa contextual and subjective. Kwa wale ambao wamesoma falsafa zaidi wanajua subjective ni a comparison to objectivity. Kuna vitu ambavyo ni subjective, yani ni vinahusiana na Wagogo tu. Sio vya Tanzania. Ni vya Wagogo tu. Ni vya Wahaya tu. Ni vya Wanyakyusa tu. Sasa wewe sio Mnyakyusa, wewe ni Myuda. Wewe hauzuiliwi na hivyo vitu. Haupaswi kuishi na hivyo vitu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ni tungo ambazo zinaendana na mazingira. Ndio maana kuna eneo unaona wanasema ukijenga nyumba ya aina fulani unakufa. Alafu linakuja jamaa moja hata alijaokoka. Sorry, so mtaniwia radhi nitasema. Nakuja jamaa mmoja Mwarabu fulani tu eneo, alafu anaporomoa bonge ya nyumba. Mnashangaa hafi. Na pale kuna walokole. Lakini wanasema mtakufa. Ukijenga nyumba ukaweka bati, wao wanakufa. Alafu anakuja jamaa mmoja yani na majini tu. Alafu anajenga vizuri tu na anaishi. Ni nini? Yeye hafungwi kwa sababu zile zinafunga watu wa context hiyo. Yeye ni nje hilo eneo. Ndio maana miji yote ili iendelee inahitaji watu ambao wako juu ya hiyo miji. Unajua kwa nini Dodoma imefumuka? Kuna watu ambao sio wa Dodoma wamekuja, wamefumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uwe na hiyo mentality ya kwamba mimi sio Mdodoma, mimi sio Watanga. Kwa sehemu yoyote nikienda, hata jangwani, watu wanaanza kupaona ni town. Sehemu yoyote nikienda, prosper, nitafanikiwa. Ndio neno linasema hivyo. Ni nini inaendelea?
Kwa hiyo ni contextual na subjective. Jambo la tatu, mithali huelezea ufahamu wa kiuzoefu. Huelezea ufahamu wa kiuzoefu wa mahala husika au kundi fulani la watu. Mithali huelezea ufahamu wa kiuzoefu wa kundi la watu au mahala fulani. Na naposema ufahamu wa kiuzoefu kwenye lugha ya Kiingereza namaanisha experiential knowledge. Kuna ufahamu wa kujifunza darasani, alafu kuna ufahamu wa kiuzoefu. Kuna watu ambao wanapokea ufahamu kwa experiences fulani. Hao wanaotunga mithali ni baada ya kukaa muda mrefu wakastudy patterns za hilo eneo, wakagundua okay, baniani mbaya kiatu chake dawa. Baada ya kuona watu wanaugua wanaugua wanaugua, wakasema okay, kwa experience hii wanadamu tumeumbiwa magonjwa. Ungewakalisha eneo ambalo watu hawaugui hawaugui hawaugui, wangekuwa na mithali nyingine. Tunasikizana? Kwa hiyo actually huo sio ukweli, ni experience. Sasa hiyo experience is not the truth. Hallelujah. Kuna watu wananielewa hapa? Okay, acha niendelee. Mithali huwawekea mipaka na ukomo watu wa eneo husika. Mithali huwawekea ukomo, mipaka watu wa eneo husika, au huwahamasisha kuwa wakuu zaidi. Kimojawapo, mithali ina kazi moja, ama itakuwekea ukomo ama itakuhamasisha. Kuna mithali ambazo ukisikia, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hata keti mbele ya watu wasio na cheo, atasimama mbele ya watu wakuu. Wow, kumbe nikikomaa nitasimama mbele ya kings, mbele ya watu wakuu. Nini? Mithali imekuhamasisha. Lakini kuna mithali inakuzuia kabisa. Ng'ombe wa maskini hazai, akizaa huzaa dume. Unaishiwa. Hata ufanye bidii vipi, ng'ombe wa maskini hazai. Nini? Mithali inakuzuia usiwe na bidii. Tunasikizana watu wa Mungu? Okay. Acha nipige hatua tena kuhusiana na mithali. Mithali hutungwa na mtu yeyote na kusambazwa. Acha niwape siri kuhusu mithali. Mithali huwa zinatungwa na mtu yeyote na kusambazwa. Yaani hata ukitaka uwe mhenga unatunga. Si wanaitwa wahenga wale waliotunga za zamani. Wahenga. Sio kwamba kulikuwa kuna chuo fulani au jopo. Nyewe mlisikia kuna kikao cha wahenga. Sasa tukae tuanze kutunga mithali. Hamna. Kuna mtu tu kukaa, mbabu mmoja hivi mshamba mshamba, baada ya kukaa akasema tumeumbiwa magonjwa. Akaanza kuwa analisema hilo neno, akaanza kulisambaza, alafu likawa mithali. Mithali. Sasa kuna mithali hizo za zamani na za sasa hivi. Sasa hivi kuna mithali unapaswa kuwa makini nazo. Kwa nje zinaonekana kama hekima, lakini ndani yake zina mtego. Zina mtego. Kwa utafiti wangu sijawahi kuona baraza maalum la kuchambua na kuchuja mithali. Mtu anaweza akatunga mithali ya ovyo kabisa. Ya ovyo kabisa. Ikaenea. Hamnaga baraza anasema, hiyo sio nzuri, isipite. Mtu mwenye nguvu anaweza akatunga akaisambaza. Ndio maana wanasema moja ya kitu wapendwa unapaswa kuwa nacho na tunapaswa kuamini katika hicho. Kwanza kuwa na influence. Kuwa na vyanzo vya influence. Kwa sababu ambayo kitu kinachosababisha mithali zienee ni influence. Lakini kitu cha pili, tuwe na njia za kusambaza, kupashana taarifa. Tuwe na influence kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, media houses, tuwe na influence. Ndio tuta influence mithali za Tanzania. Nasikia watu wa Mungu. Kwa hiyo mithali inatungwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ukumbi wa kutunga na kusambaza mithali ni ukumbi wazi.
Anyone. Sasa hivi ukiamua kukomaa, Peter, ukomae, ukomae, utengeneze mithali nyingi, ukaanza kuzisambaza. Kuna moja itadaba, itashika. Yaani itabamba. Ile. Unaona wanaanza kuirejea, wanaanza kuitaja. Hata wewe ulisema. Ile ni ile. Ile ni ile. Hivi kuna mithali uko nayo kanisa.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ni uhakika wa moyo wangu ya kwamba mafundisho haya yameinua jambo la kiungu moyoni mwako. Iwapo unahitaji ushauri, maombi na maombezi, kupata vitabu na rasilimali mbalimbali za kujifunza neno la Mungu bure, iwapo unataka kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, tafadhali wasiliana na ofisi ya mchungaji mkazi wa New Vine Church Dodoma kwa nambari ya simu zifuatazo: 0754 91 77 64. Ninarudia 0754 91 77 64. Karibu tena kusikiliza mafundisho kama haya siku na muda kama wa leo. Mungu akupe amani, utele na utoshelevu. Shalom.